Oya, Balozi Kitaa, paza sauti yako, usisahau kusubscribe bana.
E bana, ni aje mazee, naitwa FMC King na hii ni Balozi Kitaa kutoka TBC Arusha. Cha msingi ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Yeah man. E bana, tumekutana tena leo na mwanadada ambaye na yeye ni mmoja wa wasichana au wadada ambao wanakimbiza kunako game la hip hop. Back in the days nilifanya mazungumzo au interview na mwanadada HD yo. Leo nasanuka na ZEDY WADY. Zedi, mambo?
Poa, vipi?
Uko good eh?
Yeah, good.
Uko good eh? Tisha sana. Embu tubariki ile ya kuitikia ki hip hop ile. Umeona eh? Zedi, mambo.
Sasa nikubariki vipi jamani?
Yaani itikie ile ki hip hop ile.
Yeah.
Ya Zedi, mambo.
Kwao nikukazie sana. Okay, poa, ni aje?
Good sana. Uko poa? Tisha sana. E bana, ZEDY WADY, wewe ni mmoja wa wanadada ambao wanakimbiza sana game la hip hop. Hivi jina lako kamili unaitwa nani?
Zawadi Kivuyo.
Zawadi Kivuyo.
Yo.
Tisha sana. Hivi Kivuyo ni watu wa wapi? Mbeya, Shinyanga?
Ah, nena wa Masai bwana.
Ehe, wa Masai.
Yeah.
Kama Masai inaitwa Ndito. Hivi ukiitwa Ndito unaitikaje?
Mimi naitwa Nanginyi.
Ah, Ndito bana. Hivi
Bwana, mimi sijui Kimasai.
Sasa ukiitwa Ndito utakuwa itike eo Ndito.
Eo.
Tisha sana. Hivi kwanza game la hip hop na la Bongo Flava ni game gani ambao unahisi kwako linakufaa zaidi?
Kwani game ya hip hop ni nini? Nikuulize wewe, game ya umesema game ya hip hop na game ya Bongo Flava ipi inakufaa zaidi? Hakuna game ya hip hop. Kwa sababu hip hop ni lifestyle.
Yeah, man.
Na labda useme rap music na hiyo kuimba labda R&B, Afropop nini hizo ndo uniambie, lakini hip hop ni nanili ni lifestyle. Yeah, mimi nafanya rap music na nafanya rap, ndo maana unaona siimbi, sifanyi, ila kuimba huwa najaribu, lakini kidogo tu, kama uliona kwenye chorus ya Sio Sare nimeimba kidogo, na kuna baadhi ya nyimbo nyingine ambazo nimeshirikishwa labda chorus ndo nimeimbaimba na nyimbo zangu kidogo, labda mistari vinne tu, lakini mimi sio mwimbaji, mimi ni rapper, yeah.
Yeah, man. Bana, tofauti ya kuimba na kurapu ni ipi?
Ah, kuimba kugumu wewe. Ha, LickyTouchez mwenyewe anatamani kunipiga makwenzi.
Kwa mfano? Yeah.
Ikiwa yani ananiambiaga na toni ya kuimba, lakini mpaka nifanye sana mazoezi, lakini mimi naona bora kurap. Kuimba kugumu noma.
Yeah, man. Tisha sana. Eh bana, unamfahamu mwanadada anaitwa HD?
Yeah, HD nimeshai kumsikia, nilimuona kwenye ngoma moja hivi amefanya na Jifaya, kina Jifaya, yeah.
Ni fire sana.
Nilimuona na Stopa nadhani. Yeah, nilimuona ana rap vizuri sana. Eh, alafu
E bana, HD ashawahi kusema kwamba yeye akisimama mwenyewe anakalisha marapa wa kiume na wa kike ndani ya A-Town City na moto wake huwa mnauelewa. Wewe HD unamchukuliaje?
anafanya vizuri pia. Ana rap vizuri.
Na anakukalisha.
Hawezi kunikalisha. Hamna mtu anaweza kunikalisha kabisa, yani. Sijui atokee rapa gani. Labda Lauryn Hill, role model wangu, ndo anaweza kunikalisha, lakini hamna rapa ambaye anaweza kunikalisha yani.
Yeah, man.
Ni ile tu kila mtu ana kitu chake. Yani anaitwa HD, yeah, HD ana rap fulani hivi nzuri na mimi nina rap yangu. Yani kila mtu ana flow zake, kwa hiyo ndo maana kila mtu anateka mashabiki zake, yani kivyake, ya umeona.
Yeah, man.
Kwa hiyo unakuta flow zake na za kwangu haziendani, ndo maana kila mtu anakuwa na ukinzani, lakini hamna mtu anaweza kunikalisha maisha.
Yeah, man. E bana, tena nataka kukuita HD. E bana, ZEDY WADY, wewe ni mmoja wa wanadada ambao wamefanya hivi.
Yeah.
Kwanza mpaka sasa hivi umeshaanza kufanya kazi na maproducer wangapi?
Nimefanya kazi na IMMEIZA, LickyTouchez, nimefanya kazi na Kas wa na Grandmaster, nimefanya kazi na Bowman, nimefanya kazi na Perfection nitafanya naye. Wengi hata wengine siwakumbuki.
Yeah, na watu ambao ushaifanya
Nimefanya na Mansa, yeah, Mansa, yehe.
Mansa.
Siwakumbuki hata wengine, majina yamenitoka.
Tisha sana. Na kati ya hao wote ni yupi ambao unahisi kwamba anagonga beat? Kwa sababu kila beat mimi nasikia tu beat by IMMEIZA.
Hapana.
Kila mtu ana nafasi yake.
Yep.
LickyTouchez anagonga beat kali, IMMEIZA anagonga beat kali, Kas anafanya vizuri sana. Yani kila producer ana namna yake ya kufanya kazi. Alafu kila, yani ni kama chakula, wao ni kama chakula, ni kila chakula kina ladha yake.
Yes.
Ukila wali wa marage una testi yake, ukila pilau ina testi yake. Hivyo yani kila producer ana ladha yake yeye mwenyewe ya kwenye mkono wake. Kwa hiyo hakuna producer ambaye naona sio anamzidi mwenzake, wote ni wakali.
Yeah, man.
Yeah.
Yeah, mpaka umefikia sasa hivi una brand kitu ambacho kinaitwa Brown Sugar Queen, si ndio?
Yeah.
Nilijifunza sana kutamka kitu kikawa kama kinanishinda fulani hivi.
Ni jina gumu au?
Yani yeah man, yani lakuwa kama ni unaishi nalo kwa tabu sana.
Wala sio gumu sana.
Hem, niambie kwanza Sugar Queen, yani Brown Sugar Queen, hii idea uliipata?
Kuna hii idea nakumbuka siku ya kwanza nimeenda Noise Makeup, maana pale mimi ndo nafanyia kazi zangu sasa hivi. Nimeenda pale nikamkuta DX yuko na dem fulani hivi mwingine ambaye ana rap. Umeona? Wakaniambia Zedi, njoo kuna kitu tunataka tukiunganisha. Nikamwambia kitu gani bro? Akaniambia tunataka kuunda, yani tunataka kufanya kazi za mdada, yani wadada wanao rap tu. Nikamwambia bro, itakuwa vizuri tutafute wadada wengine. Umeona, mimi mwenyewe hicho kitu nilikuwa nimekipenda kwa sababu nilikuwa na idea ya kufanya cypher ambayo hiyo cypher itakuwa ni ya wadada tu. Umeona, na ni wadada wanao rap, na hicho kitu kitakuja, nimeshaanza kuorganize ya hivyo vitu. Kwa hiyo nikamwambia bro itakuwa poa. Tukakubaliana rappers wengine wawili watafutwe, wakatafutwa, ambaye ni Lislamoda akaunganika, tukawa watatu. Tukasema tufanye nanili, tufanye kitu, tuka record takeover, umeona. Lakini mwisho wa siku nikaja nikamwambia bro, kwa nini hii isiwe kundi? Umeona. Tena baada ya yule mmoja kujiondoa, sitaweza kumtaja jina kwa sababu moja ama nyingine, yani sitaweza kumtaja jina.
Ya, kwa sababu gani sasa? Hiyo ndo tunataka kuifahamu, kwa sababu wana wa Balozi Kitaa kutoka 92.1 tunatamani kujua vitu ambavyo mastaa wetu wanakutana navyo ili tujue tunajifunza tunakosea. Kwa sababu jamani, kwanza Zedi mtoto wa watu anaga shida na mtu, umeona? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni mtu ambaye yuko perfect sana, yani kwenye kukuelekeza, yani alafu pili anaga maringo. Mimi najua huyo ndo kazingua. Alizingua nini?
Sasa kwa nini umekimbilia ndo kazingua? Pengine amna, unajua hamna mtu ambaye amekamilika. Kila mtu ana mapungufu yake, lakini kama ukijifanya unajua sana, yani mimi ndio na rap, nafanya mziki, lakini sijui yani bado, yani najiona bado sijafika level fulani, lakini kama mtu anakuja na kudharau kutokana na wewe jinsi ulivyo, labda pengine ametangulia kufanya game, amefanya hivyo, kwa hiyo inabidi tu u move on. Yani mimi huwa nina tabia moja, siekegi kinyongo, na ukinikera mimi nakwambia kwamba hichi na hichi ulichokifanya bana FMC sio kizuri, mimi sijakipenda, ya umezingua.
Umezingua.
Na nikishamaliza hapo utaniona tu mimi ninaendelea zangu mbele, yani kila mtu tu atafata maisha yake, lakini hai hai nini zitaendelea kuwepo. Yeah. Siringi wala nini, yani mimi niko peace sana, yani kutoka, yani ni tofauti tu na watu wengine
Wanapozania.
wanavyozania, umeona. Lakini yeye mwenyewe tu akaamua kuondoka kwenye group, kuna vitu ambavyo viliingilia kati, kwa hiyo akaamua tu kuondoka. Nikasema anyway tutamweka rapa mwingine ambaye ni Tisia, alafu tukamchukua Queen Tayana.
Yeah, man.
Ina maana watatu tuna rap, mmoja anaimba. Kwa hiyo tukaungana, alafu wote tulokutana tumekuwa na chemistry moja. Yani unavyoniona mimi ninavyoongea hivi utani mwingi, nao wengine wako hivyo hivyo, kuanzia Tayana, Tisia na Lislamod.
Yeah, man. Wanasema kwamba ndege wapenda nao hutua kwenye mti mmoja, si ndio?
Yeah.
Wewe bana akaamua kumove on akasepa.
Yeah, kaamua tukuondoka, ila yani si kiugomvi wala kinini. Nakumbuka kuna siku pia nimekutana naye afu nikampa tu hai kawaida, lakini kwa habari nyingine ninavyosikia huko nje ni kama anani snitch yani,
Anakuchomea.
yeah, lakini sikasiriki kwa sababu ananipa hasira, ananifanya niongeze bidii zaidi, nipige step ya. Kwa hiyo sikasiriki sana ya. Aendelee tu kunisema jamani, sasa mimi nifanyaje?
Jamani sasa, jamani Zedi wa watu atafanyaje? Sasa Zedi atafanyaje? Wewe unataka afanyaje sasa?
Afanyaje?
Yeah, nimesikia hizo story, nimeambiwa na watu wengi. Mbona mtu fulani, mtu ananipigia simu kabisa ananiambia Zeddy, mbona mtu fulani anasema hivi na hivi na hivi? Kwani mtu fulani anasema kwamba usipewe support, yeye apewe support, sijui nini hivyo. Kwa hiyo nimeamua tu kunyamaza. Sijai kumpigia simu wala kumtumia message nimwambie kwa nini unafanya hichi na hichi, no. Nimeamua tu kunyamaza, nataka aone vitendo. Yani mimi sitaki sana kuongea, nataka aone vitendo na nitawaonyesha tu yani kwa vitendo.
Tisha sana bana, wewe mimi nakuelewa, moto wako ni mwingine, na iko siku nitamtafuta huyo tujue nini ambacho kinaendelea.
Kwani unamjua ni nani? Unamjua?
Mimi
Unamjua? Umjui?
yeah, mimi utaniconnect naye afu tutajua nini kinaendelea. Bana Zeddy, mimi nashukuru sana baada ya kufunguka hivyo. Turudi tuzungumzie mziki wako. Sio Sare ni ngoma ambayo hata geto kwangu nikikaa huwa najiambia kimoyoni kwamba inabidi ujipange sana uweze kutoa ngoma itakayofunika sare sare.
Yeah. Ngoma ziko nyingi kinoma, kali.
Yeah, man.
Lakini watu wakizisikiza ndo wanasema hii ngoma kali kuliko hata Sio Sare, umeona? Hii ngoma kali kuliko hata Sio Sare. Lakini mimi unajua ukiwa unafanya kitu chako unaona hichi kitu cha kawaida, lakini mtu anavyokuchukulia yeye ni tofauti, umeona? Ngoma ambayo nitaitoa mwezi huu mwishoni, bonge moja ya ngoma, yani itakuja kusumbua, Sio Sare haijasumbua. Yeah.
Bana, mmekuwa na chemistry kubwa sana we na mtu mzima Mega the Nice Dude himself. Bana Mega, mimi nakukubali.
Mega.
Kwanza inapofikia kwenye masuala ya kueleweshana kwenye maisha, bana Mega ni mtu mmoja anakuelewesha sana. Na ukizingua anakuambia bana FMC hapo umeenda makosa, kama utachukia we chukia, lakini umezingua. Hujaifikiria kufanya kazi na Mega?
Kazi zipo na hiyo kazi sitasema ni studio gani itafanyika, yeah. Lakini itakuja kuwa bonge moja ya ngoma. Na niliona ile interview namuuliza nini, nikaona watu wengi wanaongea kuhusiana na mimi na Mega, lakini ukweli gani?
Si tunajua ukweli, si ndio? Kwamba wewe na Mega kuna vitu gani ambavyo vinaendelea. Sawa, nyie si marafiki, lakini kwenye urafiki pale si tunaelewa kabisa.
Yeah. Okay. Mimi na Mega kama ulivyosema kwamba Mega ukija kwenye masuala ya kimaisha ni mtu ambaye anakushauri. Mega ni mmoja kati ya washauri wangu wakubwa sana.
Yeah, man.
Sina mahusiano ya kimapenzi na Mega kama watu wanavyosema. Ni kwa sababu tu labda ananisupport na ni mtu ambaye ananikubali. Na ni mimi mwenyewe namkubali sana Mega kwa sababu ni moja kati ya presenters hapa Arusha ambaye ana support sana harakati za upcoming artist. That's why mimi nampenda. Na mimi ukitaka nikupende sana, support upcoming artist, support game ya mziki Arusha.
Yeah, man.
Yaani ukitaka nikupende, yani kushikilie like this, come on.
Utanichania nguo sasa.
Okay, sorry.
Tisha sana bana.
Umeona, yeah.
Unajua kwanza mimi kitu ambacho nakukubali Zeddy, wewe ni mmoja wa artist ambao wanaheshimu sana media.
Yeah.
Na nikwambie ukweli mzee wangu ambao unatazama Balozi Kitaa, media ndo kila kitu. Leo hii usingemjua ZEDdy Wade bila media. Leo hii usingemjua Diamond Platnumz bila media. Hebu wafafanulie watu muhimu wa media ni.
Kwanza media inatakiwa iheshimiwe na watu wote, kwa sababu media inakupa habari maalum ambazo pengine we uko Arusha alafu hujui kimetokea nini Mara, kimetokea nini Musoma, uko Geita, wapi wapi, umeona?
Yeah, man.
Media inakupa habari. Lakini nikuje pia kwa, I mean nije, Mungu wangu, mbona naanza kudeka tena? Nije kwa mafua yananisumbua, kwa lazima nidekedeke.
Yeah, man.
Nije pia kwa wasanii. Media ina umuhimu mkubwa sana kwenye mziki wa kwetu, kwa sababu mashabiki, licha ya watu ambao wanakufollow Instagram, watu wanakufollow Twitter, watu wanakufollow Facebook, WhatsApp, jamani namba.
Hivi hata WhatsApp.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao hawatumii Facebook, watu wengi hawatumii Instagram, lakini wanasikiliza redio.
Radio. Yep.
Kwa hiyo watu wanavyosikiza redio, wakisikia mziki wako unapigwa, hapo ndo wanapokujua, umeona. Kwa hiyo tusijidanganye na followers wa Instagram, tusijidanganye na followers wa Facebook, wa Twitter, lakini tunatakiwa tuheshimu sana media.
Yeah, man.
Yaani media tunatakiwa tuziheshimu sana. Hata presenters tunatakiwa tuwaheshimu, kwa sababu ni moja kati ya watu, yani presenters wako pia kwenye game ya mziki, kwa sababu wana Kwa namna moja ama nyingine wanapeleka game yetu mbele, yani wana push mziki, umeona. Tuseme kwa mfano Mega. Samahani jamani wa presenter wengine. Namtaja Mega kwa sababu ndo ameongelewa hapa.
Na kwa sababu mnajuana.
Tunajuana basi tunajuana.
Ehe. Na kama nilivyowaambiaga, simeona eh? Ehe, waambie ukweli.
Sawa, basi tunajuana, sijakataa, tunajuana mimi na Mega.
Ehe, ndio.
Na sijamjua Mega juzi wala jana, muda mrefu sana. Kwa hiyo kama mfano tumuongelee Mega anavyo push upcoming artist wa Arusha. Umeona? Kwa hiyo Mega ni mtu wa kuheshimiwa sana. Nilishawahi kusikia, yani tulikuwa tumekaa maskani tunapiga story, alafu watu wakawa wanamsema Mega. Yani niliumia kiukweli, nilijisikia vibaya sana sana sana. Baadaye nikaja nikawa kama namtetea, kwa nini mnafanya hivi? Yani kwa nini mnamsema hivi na hivi na hivi?
No, najua kabisa we na Mega mna umeona?
Hapana bwana.
Ehe.
Mbona umekazania huko?
Ah, kwani we na Mega si mnafahamiana?
Tunafahamiana ndio. Mimi na Mega, yani jamani, mimi na Mega tunafahamiana sana. Ehe, sana.
Sana kuliko unavyoelewa.
Sana. Oh my God. Sasa nikajisikia vibaya sana kwa sababu ni moja kati, yani wanaomsema Mega ni wasanii, na hao hao wasanii wanapromotiwa na Mega, yani wanapewa support kubwa sana na Mega, lakini eti ndo hao hao wanamsema Mega. Wao anawapendelea kina ZEDY, anawapendelea kina Kaniboi, anawapendelea kina nani tena mwingine sijui alisema wasanii wa IMMEIZA, umeona. Sasa nikasema, nikawa namtetea, nikasema wewe kama hujapeleka ngoma yako media, hujapeleka, hujamuomba Mega, naomba support yako ni support. Ai bro, naomba support yako ni support, yani hapa ngoma yangu hebu sikiliza Mega. Mimi Mega ni mtu ambaye huwa namsikilizisha ngoma zangu. Mega vipi hii imekaa poa? Aise, kali sana ZEDY. Najua hapa kama ili sikio la redioni limeshasikia, ina maana hata studio ya hivyo.
Na, au sio kwa vile. Ehe.
Nitakudunda.
Ehe.
Kwa hiyo hivyo. Nilijisikia vibaya sana. Nikawa nawaambia ni watu ambao mtu ambaye anawasupport eti nyie mnamsema hivi kweli, jamani ni serious, yani mko serious ama vipi? Niliumia sana hicho kitu mpaka nikaja nikamwambia Mega, lakini sikumwambia ni watu. Yani mimi huwa niko hivi, ukinikera nakwambia kitu ili nisikae na kitu rohoni, umeona. Sasa hiyo kitu nikaja nikamwambia Mega, hiyo nimesikia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia ZEDY wewe waache tu, unajua Mega ni kama mnyonge fulani hivi yani, na watu wanamuonea sana kwa sababu anajiweka kinyonge, umeona. Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo roho ikatakasika, alafu alivyoniambia ZEDY wewe waache tu sijui nini, nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo tukaendelea tu move on. Nikaja tena nikasikia mara ya pili watu wanamsema, na ni watu ambao nawasupport, nikasema ngoja tu niachane nao leo nisije nikabishana nao, afu nikazua vitu vingine ya
Mambo yakawa yeah, man. E bana, anayoongea ZEDY ni mambo ya kweli kabisa, na nikumbuke kabisa kwamba Jack Daniel ni mtengenezaji ambaye alitengeneza pombe na hiyo pombe ina trend sana duniani. Ashawahi kusema kabisa, you are not perfect but nobody like you in the world. Haujakamilika lakini hamna mtu kama wewe duniani.
kama wewe duniani ya
Umeona? Ikumbukwe na mwanadada Tatiana bana, afu ni mdogo mdogo kama huyu. Ashawahi kusema hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wanapokusema bana hujakamilika mzee wangu, na usitegemee kusifiwa. We nani? Nishawahi fanya interview na Mega akaniambia FMC, ukitegemea kusifiwa tu hata Yesu mwenyewe alipingwa.
kabisa ya.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivi vinakuwa ni hatari sana sana. E bana, ZEDY WADY kwa sasa hivi mmebaki wangapi kwenye Brown Sugar Queen?
Kwenye Brown Sugar Quest tuko wanne, timu iliyokamilika ni wadada. Afu umeona mimi jinsi nilivyo wenyewe ndo wako hivyo hivyo. Kuna siku nitawaleta utawafanyia interview.
Yeah, man.
Yeah, wazuri, yani sisi ni wazuri. Nasema tu sisi ni wazuri.
Ah, ni warembo kinyama mzee. Yeah, na kati ya watu ambao wanatikisa sana, wanachanganya mapresenter.
Ni rappers. Yeah. Yani ukiangalia rappers wote wazuri.
ZEDY WADY ukimwangalia HD mrembo. Ehe.
Rosary, wakina Tana, wakina Teddy Bomba, wote wazuri, eh?
Yeah, man. Na ndio maana hata Mega.
Wakina
Umeona?
Mega amefanyaje?
Yeah, ndio maana vitu kama hivyo vinakuwa namna hiyo hapo.
Mega amefanyaje?
Yeah man, tisha sana. Eh bana, tuseme baada ya huu mwaka, kabla huu mwaka kuisha, malengo yako ni yapi?
Nategemea kuja na kitu kubwa sana. Nilikuwa nataka niandae show mwisho wa mwezi huu, lakini kuna vitu vikawa vimeingilia kati. Sitaweza kuiandaa hiyo show mwisho wa mwezi huu. Lakini inaweza ikaja kuwa Novemba. Yaani kuna vitu tarehe ya, kwani siwepo?
Ila tarehe 10 utakuwepo.
Ha!
Kutakuwa kuna nini?
We, bonge moja ya show jamani, Jumamosi mje light. Mje, kutakuwa kuna show kubwa sana nitakiwasha.
Alafu kuna interview yako moja ilinifanya mpaka ni download hiyo interview.
Interview gani?
Nakumbuka hata Mega naye alihusika. Ulifanyiwa na jamaa wanamuita Krish TV.
Ah, okay.
Ulitisha sana. Nini uliweka machoni siku hiyo?
Ah, bwana ile ni siu.
Yeah, hivi ngoja sasa nikuulize kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho unajivunia kufanya kazi na Bob Lim au Lick Touches?
Ah, ni kwanza ni chorus killer. Hiyo sifa yake ya kwanza. Alafu sifa yake ya pili ni mshauri wangu, ni mtu wangu pia wa karibu. Yaani kama Mega alivyo, ni moja kati ya watu wangu wa karibu, ni moja kati ya watu ambao wananisupport sana kwenye mziki wangu.
Yeah, man. Yeah, okay.
Alafu ni producer mzuri sana kwa hapa A-Town. Na pia ni moja kati ya watu ambao wana ushauri mzuri kwenye mziki, yani namna ya kufanya MZD fanye hivi usifanye hivi, ya hivyo.
Yes.
Out of music pia ni mtu ambaye unaweza ukakaa naye ukaongea deal ama ukamwambia Liki na changamoto hii na hii na hii, akakushauri.
Yeah, man.
Yeah, kwa hiyo namkubali sana, ndio maana unaona niko naye karibu.
Yeah, man.
Yeah.
E bana, wanasema kwamba Lick Touches ya huwa anaumiza sana kwenye masuala ya cover mzee, si ndio?
Yeah.
Yeah, na niwaambie ukweli. Mi cover za Lick Touch nakumbuka nyimbo zote za Alikiba ambazo Lick Touches yamfanyia cover, mi ninazo na huwa nazisikiliza sana.
Sana. Oh, boy.
Yeah, man. Tisha sana. Unadhani kwamba wasanii wa Arusha wana kipi cha kujifunza kutoka kwa Lick Touches?
Yeah. Ah, vitu vingi. Kwanza wafanye kazi kwa bidii kama Lick Touches anavyofanya kazi kwa bidii. Anafanya kazi kwa bidii sana, yani sana. Alafu mimi yani nisingekuwa Zedi kama sio Lick Touches. Yani ni moja kati ya watu ambao wamenipiga push kubwa sana. Yani ni mtu ambaye akiona ni kama unalegea legea anakulazimisha ufanye hicho kitu kwa sababu anajua manufaa yake baadaye. Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ni mkali, mkali sana. Mimi nikiwa studio ananikunjia sura, yani ndita, maana anajua nina utani mwingi. Kwa hiyo huwa ananiambia takuminya wewe, fanya hivi. Yeah, kwa hiyo ni wajifunze kuhaso, yani amehaso sana mpaka alipofika pale alipofika, mpaka pale alipofika. Mungu wangu anakosea. Pale alipofika yeye amehaso sana, alafu anafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo wasanii na producers Arusha, hem tuige mfano wa Lick Touches. Yeah.
Tisha sana. E bana, si tufanye kwa kumalizia malizia na kitu hichi hapa. Hebu tuimbie kwanza sare sare kidogo.
Sio sare sare sare, twende tukapare pare. Mbona uimbi sasa? Ah.
No, sasa mimi sina enjoy. Na enjoy
Jamani, mi naimba afu unataka uitikie. Okay.
Haya basi, haya twende.
Sio sare sare sare.
Sio sare. Au unataka niitikaje?
Na nikiimba sio sare sare sare, wewe unasema twende tukapare pare. Kwa ina maana hujui chorus ya sio sare jamani.
Twende. Haya twende twende twende.
Haya. Sio sare sare sare.
Mimi sio mpare mpare. Tisha sana se. Bana Zedi, hem niambie sasa tu kwa kumalizia malizia.
Yeah.
Yeah, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye game?
Oh, acha kabisa. Changamoto ni nyingi sana haswa kwa girls. Ah, ise changamoto ni nyingi mno mno sana.
Yaani presenter ambaye hajawahi kukutaka ni mimi tu.
Yani hata Mega hajawahi kunitaka.
Eti oya. Nyuma ya kamera po director wangu. Hem niambie. Mimi nimemuuliza mambo ya Mega jamani.
Wewe umesema hivi, presenter ambaye hajawahi kukutaka ni wewe.
Tu.
Ndo nakwambia hata Mega hajawahi kunitaka na ni presenter.
Ya tisha sana. Hem niambie changamoto.
Changamoto ziko nyingi sana hasa kwa watoto wa kike. Tena nahisi hata nyie watoto wa kiume kwenye hii industry ya music hampitii changamoto ambazo sisi tunapitia. Kwanza mimi changamoto kubwa na nitaisema kila siku mpaka mimi siku nakufa, maana hiyo siku nakufa ndo siku nitakayoacha muziki, ni changamoto ya kutokukubalika.
Yeah, man. Ndio. Yeah, man.
Yeah, nilipokuwa naanza muziki mimi nilikuwa sikubaliki kabisa. Sasa sijui watu walikuwa wanaonaje Mungu wangu. Wakati mimi nilikuwa naona nafanya vizuri, naimba vizuri, najitahidi, naandika lyrics nini hivyo. Lakini Changamoto nyingine ni hiyo kuomba rushwa ya ngono. Alafu pia ni familia kutokukubaliana na mtoto wa kike kufanya muziki.
Yeah, tisha sana. Embu niambie, we ni mrembo na tunajua hilo. Hakuna asiyejua kwamba ZEDY WADY ni mrembo, rapa mrembo. Umeona? Hebu niambie mpaka sasa hivi ni mapresenta wangapi Arusha wamekutaka?
Hamna hata mmoja.
Msema kweli?
Ni mpenzi wa Mungu, hakuna hata mmoja. Kwani unahisi nani? Labda nianze kwako.
Mimi nimesema tu kwa sababu mimi huwa nasikilizaga 101.7. Sawa eh? Tuendelee. Okay. Ehe, hivi kwa mfano sasa hujawahi kufikiria kuwa na management?
Nimeshai kufikiria, lakini sometimes huwa naona management, yani huwa naona kama management zinawabana wasanii. Yani unakuta msanii anataka kutoa kazi yake siku fulani, tarehe fulani, yani tarehe fulani, mwezi fulani, labda anataka kutoa kazi yake muda baada ya muda fulani, umeona, lakini management inamzuia, labda sasa hivi tusiende na upepo huu, twende hivi, yani labda kama wanataka kutoa nyimbo kila baada ya mwezi, umeona, wakati sio, yani sio kile kitu ambacho msanii anakitaka. Mi huwa napenda sana nikuwe na sponsor ambaye atakuwa na sponsor muziki wangu.
Sponsor niachie mai wangu.
Sijasema huko kwa kina Young Lunya, ni Young Lunya kina nani wale Mabantu.
Wale wanajiita mabantu.
Mi sijasema huko kwa kina Mabantu. Sponsor ni mtu ambaye anawekeza hela kwangu kwa ajili ya mziki, yani ni videos, shows, tunaandaa shows nini, lakini mimi sitaki management kweli. Yeah, management is sometimes nimesema sometimes zinaua, ya zinakandamiza wasanii.
Zinakandamiza wasanii.
Tuchukulie mfano labda kwa nani anaitwa yule Boy Kitila. Yeah, Boy Kitila amekaa muda mrefu sana hajatoa kazi. Na mara nyingi huwa wanasema ni management yake yeye. Sasa unaona ina maana management sometimes, yani muda mwingine zinazingua kutoa kazi za wasanii.
Zinazingua. Yeah man.
Yeah, kwa hiyo mi napenda sana niwe na sponsor. Lakini sponsor atakaye ni sponsor muziki wangu, sio atakaye sponsor maisha yangu. Maana najimudu babu.
Anajimudu bibi. Tisha sana. Kwa hiyo ngoja sasa nikuambie kitu kimoja.
Yeah.
Hamna hata ambayo ameshaileta hata mahari sasa.
Kwetu hapana, hamna aliyeleta mahari wala posa. Na mtu akiniambia anataka kunioa kwa sasa hivi siwezi kuolewa kwa sababu bado vitu vyangu havijakamilika.
Ya ngoja
Ila sijamaliza kuongea baba.
Ya kuna swali nataka nikubandikizia hapa.
Ngoja kwanza. Ila watu wanasemaga kuwa kwenye ndoa kunasababisha nanilii, kunasababisha sijui mwanamuziki kushuka, ila mimi siamini katika hilo. Kwa sababu kama utaolewa na mtu ambaye anapenda muziki wako, mtu ambaye anapenda kile ambacho unakifanya, hawezi kukuzuia kufanya muziki.
Ya sasa ngoja nikuulize.
Yeah.
Kweli yani aliongea hivyo mimi naweza nikamsupport kwa asilimia kadhaa, kwa sababu hem niambie kama mpenzi wa Zuchu akiona ile video aliocheza na Diamond ile kushikana mpaka kuwekeana mguu hivi. Eh? Kweli hii ndio sponsor niachie mai wangu.
Si kwa upande huu sijui, lakini ila kama anaelewa ni kazi, hawezi kukubana, yeah, kwa sababu ni kazi.
Bana.
Mbona nilishawahi kuona nanili video moja ya Jux wakiwa wako location na Vanessa Mdee kipindi hiyo kabla hawajaachana. Vanessa anamwambia huyo mdada mshike bana vizuri, yani ili action zikuwe, yeah, ibambe ikuwe nzuri.
Ibambe. Yeah man.
Yeah, kwa hiyo ni kwa sababu walikuwa wanaelewana, yani anafanya kazi na yeye anafanya kazi, lakini mimi nataka mtu ambaye ni muelewa, yani mtu ambaye anaelewa kile kitu ambacho nakifanya. Hata akinikuta niko honeymoon, ni tuna shoot video honeymoon, sawa tu.
Kama zile kuna mwanadada wanamuita nani yule aliyosema God is human, unampata kweli? God is human.
Like serious.
Yeah man, yule wanamuita nani?
Hapo unajua kuimba?
Yeah, of course inajaribu. Yule unamuita nani bana? Nyampa yule dada aliyoimba nani? Hey, I'm just trying to think about. Anaitwa nani yule anasema God is human? Ni mwanadada mrembo unaambiwa ndo anatikisa dunia. Unamuita nani yule?
Google tu na tutampata. Huyo dada huwa anacheza video za hatari hatari sana na mpenzi wake yani anachukulia poa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ndo natamani kitu kama hicho.
Hapana. Hapana. Sijawahi kutamani kufa. Yaani kwanza mimi ni mtu ambaye sipendi kujiweka, yani kuna lifestyle fulani hivi ambayo mimi ninaishi ni tofauti nadhani na wasanii wengine.
Yeah, man.
Yeah, yani ile video fulani hivi ambazo
Zina hatari hatari.
zina hatari hatari siwezi.
Yeah, man.
Ya, siwezi kushoot. Yani kuna code ambazo napenda nizivae, sawa ni fupi nini, lakini kama vile kinikiminaji fulani hivi, lakini sio zile za hatari sana, yani kila mtu anashindwa kuziangalia.
Yeah, man.
Yeah.
Yeah, tisha sana. E bana, tumalizie, kuna kitu ambacho tumebakiza?
Kuhusiana na Black Rose Empire.
Hivi kumbe kuna Black Rose Empire. Ehe, mtu ambie.
Yeah, kuna Brown Sugar Queens alafu kuna Black Rose Empire. Na Brown Sugar Queens ilikuwa ni, I mean, yeah, Brown Sugar Queens ilikuwa ni Black Sugar Queens, lakini ikabidi tubadilishe kwa sababu mwenyewe nina kampuni ya Black Rose Empire.
Nakubali.
Na kampuni hujui?
Nakubali, nakubali.
Unaongea na mtu mzito, unaongea na CEO.
Kinyama. Hivi ni CEO au CO?
CEO.
Ha. Tisha sana. Mtu ambie kuhusiana na Black nani? Black Rose Empire.
Black Rose Empire ni kampuni, I mean, baadaye itakuja kuwa record label kubwa sana kama ilivyo WCB, kama ilivyo Young Money, Cash Money, yeah.
Kama ilivyo Balozi Kitaa.
Jamani, acha zambi. Kwa hiyo Black Rose ni mimi ndo mwenyewe. Kama uliona Sio Sare pale, umeona Black Rose Empire present Sio Sare.
Yeah, man, yeah, man.
Yeah, hiyo ndo nyimbo ya kwanza kutoka kuanzia Black Rose imeanzishwa. Kwa hiyo bado sijaanza kuitangaza, bado sijatengeneza logo, ila niko kwenye harakati kwa sababu nataka nianze kusimamia show. I mean, yeah, nianze kutengeneza show pia nianze kusponsor hizo, kusponsor. Mbona Kiingereza kinanitupa mkono?
Yeah, yani ku control mindness.
My God.
Yeah, yani kuweza kuendesha vitu vyako mwenyewe.
Yeah, kuendesha vitu vya Black Rose. Yeah, kwa hiyo Black Rose, wataka kuanza kujua maana Black Rose. Black, yule dada ni mzungu ni Mwarabu?
Yupi?
Yule aliyopita kule.
Mwanangu na lile wigi. Hivi ngoja, lile wigi lako vipi lile?
Umbe utatushika. Wigi gani? Lile la kwenye picha.
Yeah, man, tisha sana, tisha sana.
Ngoja nikwambie, lile wigi bana, nilimwazima mtu. Mimi jamani, wapenzi watazamaji, mimi siwezi kuvaa wigi.
Ile ni rasmi. Si umeona?
No. Yani kati ya vitu ambavyo siviwezi ni kuvaa mawigi. Lilinipa shida ile siku napiga picha.
Na mapozi yale ya hivi. Hebu weka lile pozi la siku ile.
Yani ni hivi. Lilinipa shida lile wigi.
Yeah, man.
Ha, acha kabisa. Kwa hiyo Black Rose Empire ni kampuni ambayo itakuja kuendeshwa na wanawake tu.
Yes.
Kama jinsi ilivyo, watu sijawahi kusema chochote kuhusiana na Black Rose, yani maana halisi ya Black Rose, lakini leo acha niiseme. Maana halisi ya Black Rose, black ni mweusi, Rose ni mwanamke.
Yes.
Ehe. Kwa hiyo kama ilivyo ada kwa Waafrika ni watu weusi, kwa hiyo ya black inasimama baada ya Mwafrika mweusi.
Black. Yep.
Umeona? Alafu Rose inasimama kama mwanamke, kwa hiyo ni mwanamke mzuri wa Kiafrika mweusi.
Yeah, yani tunasaminisha lile ua linaitwa rose.
Lile ya Rose ndo maana nikasema Rose ni kama mwanamke, ya.
Ukatuwekea.
Na black ni mweusi, yani mwanamke mweusi. Unaona mimi ni mweusi.
Alafu ZEDY WADY, unajua we ni mwanamke, we ni mdada ambaye una ndoto nyingi sana.
Kwa kweli
Umeona? Hem, niambie kwanza hizi confidence unazitoaga wapi? Hizi yani hizi nani wanasemaje? Ujasiri wa kufanya vitu kama hivi unapatia wapi?
ni akili zangu tu hizi fupi nilizonazo hapa. Yeah, confidence mi nimekuwa nayo muda mrefu.
Yeah, man.
Kuanzia nikiwa sekondari nilikuwa na perform mbele ya watu, na kumbuka tulikuwa tuna mashindano hapo stadium ya kisekondari vile tunashindana. Nakumbuka nilishafanya shindano la wanafunzi kati ya wanafunzi 24.
Alafu sio sindano, ni shindano.
Shindano jamani, nimesema la. Kati ya wanafunzi 24 ambao walishiriki walikuwa wanaume 23, alafu mimi wa kike peke yangu ndo nikawa wa 24. Wa kike peke yangu.
Kwa hiyo kati ya
Na wote walikuwa marapa, wote wa kiume walikuwa marapa. Mimi peke yangu wa kike nilikuwa na rap.
Kwa hiyo
Alafu sijamaliza nitakung'unda.
Unanipotezea.
Alafu kati ya watu wote mimi ndo nikaibuka mshindi na ninacho cheti mpaka leo. Kuna siku nitakuletea hicho cheti.
Kwa hiyo kati nikurekebishie tu pale.
Mpaka leo.
Kwa hiyo kati ya wanaume 24 mwanamke alikuwa ni wewe tu.
Mimi peke yangu, mimi mwenyewe kati ya wanaume 23 mwanamke alikuwa peke yangu.
24. Kati ya washiriki 24 mwanamke alikuwa ni wewe tu.
Mimi peke yangu.
Na hii ni jinsi gani uone kwamba ZEDY WADY ni mjasiri na aliamua kufanya. Wanawake hivi wanawake wakiwezeshwa wanaweza
Tukiwezeshwa tunaweza, ila pia tunaweza kujiwezesha wenyewe.
kujiwezesha.
Kufanya kama biashara hivyo. Jimmy niache. Kama kufanya biashara. Jimmy niache basi. Wanawake tunawezeshwa, wengine wanawezeshwa kwa kupewa hivyo, lakini kama mimi najiwezesha mwenyewe.
Mnaweza. Haupendagi ujinga kabisa kwenye group ile la The Beat Show. Kuna jamaa mmoja siku moja yani unajua mimi huwaga napitia comment za watu naziangalia, afu nacheka napata zangu usingizi. Siku hizi hata huwa sipendi kuangalia movie. Nikiingia tu kwenye The Beat Show pamoja na ile group lako linaitwaje?
Black Rose, nani, brown, black and brown sugar.
Jeme.
Yeah, fans.
Yeah, yani huwa ukikutana na mtu kazingua kule una mchana mzee. Hivi kwanza issue ya Majimbo ulisikia?
Yeah. Majimbo alidedi alafu akafa, alidedi alafu akafa, akafufuka.
Alafu Majimbo ni msela yake Mnyampaya.
Wewe msela wako yule. Kwa hiyo
Hebu niambie kitu kwanza ulichukuliaje?
kwanza kuanzia zile habari zimetoka, mimi nilijua ni uongo. Kwa sababu yani kwanza ile siku ya kwanza sijui yule ali screenshot picha yeye mwenyewe, ali screenshot picha kule Facebook akaileta kwenye group la Sunrise Radio, akasema jamani Majimbo amekufa sijui nini. Ila ile kiki ya kipumbavu, ya kipumbavu sana.
Ya kijinga eh? Mbona kama ya kijanja?
No, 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 no. Ujiambie kwamba eti umekufa, alafu eti unafufuka, alafu unakuja kusema simu yangu iliibiwa. Alisema simu yake imeibiwa, sijui akaenda ku block line, akaja akazirenew. Akati angezirenew ina maana asingerudi kwenye yale magroup ya WhatsApp yaliyokuwepo. Umeona? Kwa hiyo ile ni uongo, yani ni uongo. Nilisikiza pia interview yake akaomba radhi kwa Watanzania, lakini pia hata kubali kwamba alidanganya umma. Yani, I say hiyo kiki mbaya.
Wewe unadhani kwamba solution ni kukubali au kukaushia hivyo hivyo?
Bora tu akubali, yani bora akubali, alisema kwamba baada ya mimi nilikuwa tunatafuta kiki, naona hii kiki imebuma. Hapo sijui wasanii wa singeli wana nini. Maana wote kiki za kifo, kiki za kifo, umeona. Watafute kiki nyingine bwana. Mimi mwenyewe ni kiki, kwa hiyo waje tu kwangu nini tunatengeneza kiki fresh.
Yeah, man.
Yeah.
Ah, na kweli Zedi umewapa watu wengi kiki. Namkumbuka kuna jamaa mmoja hivi mzee wa The Beat.
Kama nani? Mambo.
Sijui unampata huyo jamaa?
The Beat. The Beat yupi?
Au hujasikiaga kitu chochote kinaitwa The Beat?
The Beat, the Beat, the Beat, the Beat. Ile nanilia ya Grandmaster.
The Beat hujaisikiaga popote?
The Beat.
Hamnaga jamaa anajihusishaga na mambo ya The Beat.
Hapana.
Ah, okay, tisha sana. Huyo jamaa umempaga kiki sana yani.
Sijui. Nani huyo?
The Beat hujui?
Jamani, sasa uniambie nani?
The Beat kuperform. Hivi kuperform tunahitaji? Eh?
Kuperform
Ni kufanyaje?
jukwani, Mungu wangu. Kwani kufanya show, hata show ni The Beat?
Alafu The Beat
Mimi sijui.
ile kuperform ile jukwani inaitwaje? Kufanya nini?
Jamani, kufanya show.
Kufanya show. Sasa lile neno show ukishaweka The Beat unamalizia na show. Okay.
The Beat show. Okay, okay.
Tisha sana. Eh bana yeah man, wapo wengi sana sana sana.
Sasa nani nimempa kiki jamani?
Ngoja, mimi simpi mtu kiki wala sijawahi kutengeneza kiki. Ila mimi ni mmoja kati ya watu ambao napenda sana kupromote kazi za watu ambao wanafanya vizuri.
Yep.
Yeah, kama wewe unavyonitumiaga link alafu nikiingia nikiona interview ya nzuri amejitahidi, huwa na push na kusaidia kusambaza.
Ya nzuri amejitahidi.
Hivyo jamani.
Mmesikia balozi ninavyoambiwa? Nzuri ya amejitahidi.
Ndio hivyo.
Tisha sana, tisha sana.
Kwa hiyo hivyo, yani huwa napenda sana kusupport harakati za wana. Yeah. Sikujui unijui, lakini nikiona kazi yako ni nzuri nakusaidia.
Nzuri support.
Yeah. Pia nilianzisha kampeni ya support who support you kwa sababu niliona kuna nataka nani? Niliona kuna wana, yani marafiki kabisa, tuko close, alafu wananipa kazi zao nizi support, lakini mwisho wa siku mimi nikiwapa kazi zangu wanisupport, naona kama vile wananikunjia fulani hivi, nikasema ah, okay, sasa hapa nimejifunza. Nakumbuka hichi kitu alishai kuniambia LickyTouchez, alishai kuniambia support who support you mama. Umeona, kuna wengine unawasupport yani, na moja kati ya wasanii ambao wanasupport sana ni mimi. Niseme sijisifii, lakini mimi huwa nasupport sana watu. Umeona? Lakini aliniambia support mtu ambaye anakusupport, kwani unamsupport kila mtu wakati wengine ukishawatumia hata link yako ya kusupport, umeona? Kwa hiyo issue baada ya kutoa lyrics za Sio Sare ile nika-upload YouTube, nikaona yani mtu namtumia link alafu ananikaushia, ah, Zedi nzuri, wakati hajaingia. Yani ile sekunde ngapi nimemtumia ananiambia Zedi nzuri, wakati hata dakika haijaisha. Ina maana mtu bado hajaingia, na ni rafiki yangu, enda siwezi kumtaja maana siwezi kumpa promo. Mimi mwenyewe brand.
Unaogopa kumtaja?
Then so no, namuogopa nani sasa?
Unamuogopa mtaje.
Ah, sana. Jimmy nilimtumia Jimmy Mnyamba nilimtumia link yangu alafu hajaingia akaniambia Zedi nzuri. We Jimmy wewe. Kwa hiyo hivyo. Sasa hivi nina support kwa sasa hivi nikirudi online jamani niko busy na masuala fulani hivi ndio maana mnioni WhatsApp. Kwa hiyo nikija kuingia online.
Ndoa ni ndoa.
Hapana, sio ndoa jamani. Mimi sijafunga ndoa, unaona hata sina pete. Sina pete.
Mbona mimi nimefunga ndoa lakini sina.
Ah, ni wewe labda utakuwa umefunga ndoa ya kishikaji. Zedi ana mfuko leo.
Au ndio ile ukikutana na mchepuko unaitoa mfukoni afu
Unatoa hapana. Mimi sina ndoa. Sijafunga ndoa.
Magrupu yamepoa sana sasa hivi online haionekani.
Kwa sababu sipo. Ila nitarudi soon. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa naviweka sawa, nitarudi na tutaona tu namna ya kufanya, alafu yeah, itakuwa better.
Mambo yatazidi kuwa sawa.
Yeah.
Tisha sana. Bana, sasa tukimalizia na masuala ya mitandao ya kijamii wanakupataje?
Facebook, Instagram, Twitter, YouTube.
Tisha sana.
Niliona sema YouTube.
You eh?
Sema sema.
Ah, mimi kitu ambacho siwezi kusema ni subscribe.
Sio umesema.
Ah, Sarif
Sema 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 kama ulivyokuwa unasema.
YouTube. Nisemaje sasa?
Nilikusikia unasema YouTube. So YouTube bana.
Unataka kusemaje?
YouTube.
Ah, YouTube.
So YouTube. YouTube, sema YouTube. Sema YouTube. So YouTube. Nilikusikia unasema YouTube jamani, FMC una jamani wewe. Sema YouTube.
YouTube, eh?
Jirembe basi.
YouTube, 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 YouTube,
Yesu wangu. Yesu na Maria. YouTube. Niko so YouTuber.
YouTube.
Niko YouTube, ukiandika ZEDY WADY, Z E D Y W A D Y, Z E D Y W A D Y, utapata kazi zangu zote. Pia timu yangu ya Brown Sugar Queens, wadada warembo in town, in a town. Hivi eh? Okay, in a town. Tuko
Ngoja, wewe si Masai. Mtu akufanyia hivi maana yake nini?
hivi. Sijui.
Wewe ni Masai wa mjini wewe.
Mi Masai, mi hata sijui Kimasai. Umeona?
Tisha sana.
Kwa hiyo Facebook, Instagram, Twitter nipo ZEDYWADY, na account pia ya Brown Sugar Queens iko active pia, iko YouTube, iko Instagram Brown Sugar Queens.
Tumalizie.
Ukiingia pale unapata kazi ya Brown Sugar Queens take over, tuna take over.
Yeah.
Tisha sana. Bana, mimi nikushukuru sana.
Thank you. Kwa hiyo tunamalizaje labda?
Yeah man. Hebu sasa waonyeshe. 1 2 3 4.
Tunamalizaje?
Twende.
Sema 3.
3.
So 3. Sema 3.
3.
3.
Yeah.
Brown Sugar Queens tuna take over.
Yeah. Yeah man.
Mitaa inaongea venye.
Alafu sasa mbona mnakuwa na swaga za nani za Rosa Ree?
No, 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 no.
Hebu sema hiyo Brown Sugar Queen.
Brown Sugar Queens.
Iseme ile kimadaa ile.
Brown Sugar Queens.
Hebu angalia sasa.
Jamani, ngoja nikwambie kitu. Watu wanasemaga hivi.
Yep.
Wanasema nina swaga za Rosa Ree. Unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Hapana. Wanasema yani ukimsikiliza rapa fulani unasema mbona wanaimba kama Rosa Ree? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu Rosa Ree ndo girl ambaye yuko top. Yani ni rapa ambaye yuko juu sana.
Kuliko Frida Amani.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Au unaangalia ma followers Instagram?
Hapana. Siangalii followers, naangalia mziki.
Hivi hem niambie ngoma ya mwisho ya Frida Amani aliyotoa na hii ngoma ya Rosa Ree aliyoimba na Christian Bella.
Ukiangalia
Afu niambie. Nimemkuta boy akaniambia nikae nisubiri.
Jomba. Jomba nisikilize. Afu mwa kama unataka kukazie Jomba.
Afu mimi ukinikazia nalegeza. Hem nikazie, nikazie.
Nisikilize. Watu wanasema tunafanya kama Rosa Ree kwa sababu Rosa Ree ndio demu ambaye yuko top. Umeona eh? Kwa hiyo ndo ni kweli, lakini tukubaliane tu Rosa ni
Lakini ni kwa anayetoka kaskazini. Kwa sababu utazungumzia watu kama kina Tana. Tana si unamjua eh?
yeah, namjua.
Tuendelee.
Lakini tukubali tuende nyuma turudi, tuende mbele turudi huku nyuma.
Nyuma.
Rosa Ree yuko juu.
Sawa sawa.
Ehe, simsifii kwa sababu nampenda, no.
Yep.
Mimi alafu mimi ni moja kati ya wadada ambao wanapenda wadada wenzangu wanao rap.
Sawa.
Yeah. Kwa wakina Frida, wakina Tana, wakina Teddy Boom Bap, wakina Chemical wote, wakina Pinky wote na yeah, wakina HD wote na wakubali.
HD.
Kwa sababu wana ladha ambazo mimi nazipenda, umeona. Anasema watu wanasema tunaimba kama Rosa Ree kwa sababu yeye ndio yuko top, umeona? Ina maana hata tuseme Tana angekuwa yuko top, watu wangesema tunaimba kama Tana, umeona? Ni kama ilivyokuwa kila mtu akirap anasema oh, huyu anaimba kama Nicki Minaj kwa sababu Nicki Minaj alikuwa yuko top, umeona?
Yep. Yep.
Cardi B alivyokuwa anakuja anasema huyu anamuiga Nicki Minaj kwa sababu yeye yuko top, umeona?
Yeah, yep. Sawa.
Kwa hiyo mimi sifanyi kama Rosa Ree, nafanya mimi kama ZEDY WADY, umeona? Yeah.
Yep.
Okay. 1, 2, 3.
Siri.
Mitaa inaongea venye Zedi ni player kwenye hii game na kalisha na marapa wende wakaloge tawabaka kwenye hili ha, na maneno ya Kiswahili mi sitaki kwenye moja kuna mbili.
Yeah. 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 Yeah.
I say pro mpaka maga mziki umetulia ndo maana mi niko hapa sugua kwapa Brown Sugar Queens tumekuja kuwafanya.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah. Sikupi talent hii, mi nakupa challenge hii. Ukizidiwa sana weka meza kabeji, mchaka mchaka kwenye hili. Hakuna budget hii, sijachoma sijamoka kwa mzuko niko t. Bang bang bang, usipoteze wakati. Bang bang bang, usipoteze wakati.
Yeah, yeah, yeah. Wakati I say bang bang bang, sipotezi wakati.
Game game, tuna take over.
Hey, bang bang bang, sipotezi wakati. Yeah, wanamuita Zeddy Wide, Zeddy Wizo ni mwanadada ambaye anatokea ndani ya A Town City.
Black Road
Ameweza, yeah man, ameweza kufunguka mengi sana kupitia Balozi Kitaa TBC Arusha 92.1. Cha msingi baki hapo hapo kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Yeah man, over.
tuna take over.
Yeah man, you never seen before.